Lakini walillahi alhamd, kwa watu wenye akili wanajua riziki ni jambo mbali na mambo ya kusoma ni jambo mbali. Hata siku moja haiwezi kuwa elimu ya dini ni ufakiri, kama vile ambavyo elimu ya sekula si utajiri. Na hilo mmelielewa sasa, kwa sababu mmesoma, mna vyeti, mnatembea, mnasaga lami, yebo yebo zinaisha, hakuna kazi na mavyeti yenu. Kwa hivyo pia hiyo sekula sasa hivi mmekubali, tunasoma tu kupata hayo maarifa, lakini hamna kitu bwana, jipange. Mshaelewa sasa. Hata hiyo sekula pia sio hivyo. Wangapi tunawajua humu wana taaluma kubwa tu, ni watumwa tu wa watu, waajiriwa, wanapelekwa mbio tu na hana namna. Kwa hivyo riziki ni jambo jingine, na kuna watu waliofeli kabisa skuli, hawakusoma kabisa, au kaishia darasa la 4 au darasa la 2 kisha akaacha, ndio madirekta wenu katika makampuni, ndio mabosi wenu katika biashara. Naam, darasa la 7 amekuajiri wewe mwenye upara mrefu ambao una PhD, unamtunzia hesabu zake, unasimamia shughuli zake. Hivyo ndivyo lilivyo jambo la riziki. Haya nimeyazungumza kutoa picha kwenu namna tulivyoichukulia elimu ya dini. Elimu ya dini Waislamu wengi tumeichukulia katika dharau kubwa sana, na hali ya kuwa mambo ni kinyume na hivyo. Ayuha nasu ibadallah,